Yaani katika vitu ambavyo sitoacha kuvinyamazia kimya ni vitu viwili. Yaani ikiwa kweli wewe umesema nimeokoka na mpenda Yesu, hakikisha unanunua Biblia. Sasa hii sio ombi tena, hii ni amri. Yaani ikiwa kweli unasema mimi nimeokoka, nunua Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nakuta mtu mwingine hana Biblia, lakini ikimwangalia kichwani ana nywele za 30,000. Halo? Kichwani una nywele za 30,000, afu Biblia huna. Maana yake unapenda nywele kuliko Mungu, kwa sababu Mungu yupo kwenye, yaani ukisikia kwamba Mungu ni neno, ndo hili hapa. Mliokuwepo siku ile ya Ijumaa mliona kilichofanyika. Tumeomba, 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 tumeomba. Nikaona kama wanatutania, nikasema sasa sikiliza. Awapiga kwa neno. Imeandikwa, mliona hapa. Imeandikwa. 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 Maana yake sizungumzi mimi tena. Anayezungumza ni Mungu kwa sababu ni maneno yake aliyoyaandika. Amen. Kwa hiyo huwezi ukathamini nguo ya 50,000 usithamini Biblia shilingi 25,000, 20,000. Nakwambia hivyo ili upone. Amen. Utampigaje shetani kama hauna neno? Kwa hiyo hakikisha unakuwa na Biblia, hakikisha unakuwa na daftari, itakusaidia. Haleluya. Wewe ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja aliyoko hapa au kila mmoja ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize jirani yako, kwa nini unashindwa? Kinachosababisha wewe ushindwe ni nini? Anasemaje? Hebu mpigie makofi. Maana nitaka nitamka katamka. Kinachosababisha ushindwe, uoga au hofu. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Kwa hiyo wewe unashindwa kushinda kwa sababu ni muoga. Namba moja. Hapa ndipo safari yetu ya kiroho inapoanzia. Namba moja, andika: lakini katika mambo yote tunashinda zaidi ya kushinda. Lakini katika mambo yote tunashinda zaidi ya kushinda. Yaani kiufupi sisi ni washindi. Lakini sasa mpaka ujijue kuwa wewe ni mshindi, unashindaje? Mpaka ujielewe. Sasa wengi hawajajielewa kuwa wao ni washindi kwa namna gani. Kitabu kile cha Wafilipi 4:13. Wafilipi 4:13, neno la Mungu linasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kumbe wewe unayaweza mambo yote katika yeye afanye. Muulize huyu anayekutia nguvu, unaye? Kwa sababu mpaka uwe naye. Maana yake kama hauko naye huwezi ukaliweza lolote. Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi 4:13, nayaweza mambo yote katika anitiaye nguvu. Kumbe sisi tunayaweza mambo yote katika Kristo anayetutia nini? Nguvu. Namba 2. Lakini katika mambo yote tunashinda zaidi ya kushinda.
Lakini katika mambo yote tunashinda zaidi ya kushinda. Lakini katika mambo yote tunashinda zaidi ya kushinda. Hiyo namba 2. Warumi 8:37. Kitabu kile cha Warumi 8:37. Neno la Mungu linasema ya kwamba lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Kabla sijaendelea, naomba nifafanue. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Anamalizia kwa kusema kwa yeye aliyetupenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani aliyetupenda? Karibu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimsema Yesu sawa, ukisema Mungu ni sawa. Hilo ni somo lingine sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo ndiye aliyetupenda. Kwa hiyo sisi tunashinda na zaidi ya kushinda kupitia yeye yule aliyetupenda, ambaye ni nani? Ni Kristo. Unapoona hapo tunawanyonga watu wanakufa, maana yake ni nini? Yaani tumeyaweza kupitia yeye. Maana yake kwa bila yeye haya yote yasingefanyika, yasingeweza kufanyika. Kwa nini sasa wewe unashindwa? Aliyekupenda ndani mwako hayumo. Maana anasema lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa hiyo mambo yote tunayashinda kupitia yeye aliyetupenda. Yaani amesema yote. Elewa maana ya yote. Maana yake ni kila kitu. Iwe ni ndoa inawezekana. Iwe ni biashara inawezekana. Iwe ni kazi na yaani kila kitu amesema yote. Hello? Hebu mnongoneze ndugu yako, mwambie acha uoga wewe. Hakuna kingine kinacholitesa kanisa ni uoga. Mwambie ni uoga tu. Ukisikia bundi amelia hata kama kuna joto unajifunika nguo saba kwa sababu ya uoga. Namba 3, kila silaha itakayoinuka juu yako haitofanikiwa. Yaani hapa nataka nikufundishe kuwa wewe ni nani na umepewa mamlaka gani na inatakiwa unafanya nini na kupitia mistari gani. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitofanikiwa.